Unataka kuniua, eh? After kuchukua nguvu zangu za kiume hadi ukaamua hadi sasa unataka kuniua.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Twende, twende. Kuja, nitulie nini? Kuja hapa.
Sasa usinikimbize basi.
Nitakukimbiza venye nataka.
Mvurutane kabisa.
Nitakupeleka venye mimi, usinipangie venye nitakupeleka.
Mvurute hadi nje.
Kuja hapa.
Kwanza mimi siwataki hapa ndani.
Kuja. Na usinishike. Kaa hapa chini.
Ai, bwana usinipe hadi heshima. Ndio hiyo
Kaa hapo. Kaa hapo, mwizi wewe. Usiniambie venye nakutreat wewe ni mwizi.
Hadi anataka kuchagua mahali anakaa.
Come, come, come.
Ni come, come. I'm not coming with you. Let me be. You think I can sit next to you? No, over my dead body. What kind of a husband are you?
Nimechoka na kelele zako by the way.
Haujachoka. Hata ndio nimeanza hizo kelele.
Nimechoka na kelele zako, sikudanganyi.
Ndio nimeanza. Hata usiniambie umechoka. Ndio nimeanza na kelele. Kwa hizi zenye unafanya zinaleta aibu tena kwa hii familia. Ona tuko na watoto wazima. Alafu unaleta wanawake kwa nyumba. Hadi brother ako huku ndani. Alafu bado unanionyesha hiyo madharau.
Sasa brother yako huku niambia unakuja na brother.
Ai, baba ni tabia gani naona hata ukiwa uchi.
I didn't even know you were coming.
Ona hata
Ningekuambia aje?
Sasa you're even bringing your brother.
utuheshimu. Eh?
Ningekuambia aje?
Hii ni tabia gani naona hapa baba, tu tuheshimu.
Ka sit here.
Ona hata huna nguo. Hai, ni nini hapana?
Calvin, nenda ukae huko.
Ni nini ina happen ma'am? Ni nini kwa hapa?
Even me I'm confused.
Calvin, nenda ukae pale.
Hey, surely. Eh? Wewe sisi ni watu wakubwa.
Utaniandika kazi ukijua mna
Hmm?
Nilikwambia usiongeleshe familia yangu.
Hey.
Nilikwambia usiongeleshe familia yangu.
Familia yako yenye ulikuwa unataka kuwaua.
Hey, jamani, hii ni maneno gani?
Kaeni chini, wewe pia ambia huyo brother yako akae chini.
Sasa ni gani? Ni nini shida?
Tell your brother to sit down.
Hata huwezi heshimu yangu kwa nyumba.
Si mkae chini sasa tutaongea mkiwa mmesimama.
Hatukai chini kama huyo mtu bado ako hapo. Atoke.
Eh.
Yeye na atatoka lakini atatoka hapa kama hajanipatia pesa zangu.
Hey.
Pesa zako gani?
Utatoka hapa kama hujanipatia do.
Ni pesa gani atakupea?
Watoto wamesema hawataki huyo mtu hapa ndani.
Eh, hatumtaki kabisa.
Atoki hapa mpaka na anataka aseme kila kitu juu ashaniharibia maisha.
Hatumtaki.
Mpaka hawa wajue.
Amekuharibia maisha, juu ulikuwa unapenda.
Nataka hawa wajue.
Si ulikuwa unapenda?
So you listen to me. You like arguing with me a lot. I'm your husband.
I can't listen to you.
Mimi si mtoto wako, mimi ni bwana yako.
Hai, hapana, kuna kitu kama hiyo.
I can't listen to you after all you've done.
Niheshimu kama bwana yako.
You are not my husband.
Dad.
I've come prepared.
Eh.
Dad. Do you really like me?
Calvin, sit down. Kaa hapa. Sit down.
Yaani hadi unataka kuweka mtoto wetu asizae. Yaani umemfunga.
Lakini dad,
Your first child.
Hizo vitu zote hizo ni vitu za kwa muda.
Mtoto wako wa kwanza.
Hakuna mtu ameumiza watoto.
Yaani hadi wewe pia bado unasema ni kwa muda.
Hakuna mtu ameumiza watoto. Hizo vitu zote ni za muda.
lakini
Yaani mtoto wako anatamani hata afeel kama mwanaume lakini hawezi.
Ni mtoto huyu.
Umemfunga.
Huyu ni mtoto.
mbona uliamua kunifanyia hivyo dad?
Wewe ni mtoto.
Mtoto nini hata kusoma ni shida, hata hey, unakuanga na stress tu, ni kukula tu.
Hata nikiwa mtoto lazima unifanyie tu hivyo.
Amkulangi kwa hii nyumba.
Kukula haina shida na masomo nayo dad. Tunakula lakini
Si mnakuanga sawa? Angalia venye nyumba ni smart. Si nyumba ni smart?
sikatai, sikatai lakini sasa na kusoma.
Si mnakulanga? Ni nini ingine?
Eh? Hata utuheshimu kabisa.
Kwani lazima msome?
Hai hapana. Eh, lazima tusome.
Yaani natuma pesa watoto waende shule, kumbe watoto wangu hawaendi hata shule.
Hey.
Umelalia pesa zote na wanawake. Wewe ni mwanaume aina gani?
Na huyu amke hapo, hataki kumuona huyo. Huyo sitaki kumuona. Amke hapo aende.
Wewe ndio umeniandika. Hebu ninyamazie wewe.
Eh, utoke kwetu. Hii ni nyumba yetu huko.
Nimekwambia usiongeleshe.
We nyamaza, acha usiongeleshe
Toka kwetu.
Nimekwambia usiongeleshe mtu hapa wewe.
mtoto wangu hivyo.
Kwa nyumba yetu utoke. Si unafanya nini kwa nyumba yetu? Sitaki kukuona.
Mimi mtu anaweza nitoa hapa tu ni huyo mama.
Utatoka. Hata sisi tunaweza kutoa.
Oh, ni yeye ndo unataka kuja kutoe nje.
Wewe ndio ulifanya maisha yangu ikawa hivi.
Ni yeye ndo unataka kuja kutoe nje. Haya, daktari kuja.
Ai we dad, we si mtu mzuri kabisa.
Lakini dad,
We si mtu mzuri kabisa.
Wachana na yeye, wachana na yeye.
Nimeona, nimeamini.
Sasa ni nini mimi si mtu mzuri nimefanya nini?
umenidisappoint kabisa.
Hey, hata utuheshimu, tu hata heshima pekee basi huwezi tupea.
Heshima ya gani? Kwani si mmekuwa sawa kwa hii nyumba? Mnataka
Hakuna.
Tumekuwa sana hadi mimi siko sawa mwenyewe.
heshima ya nini? Hauko sawa aje?
Yeah.
Hadi kiafya siko sawa.
Kwa nini?
Nakosaje nguvu za kiume? Na mimi ni mwanaume.
Nguvu za kiume unataka kufanyia nini na wewe ni mtoto unaishi kwa nyumba yangu?
So hadi hutaki kuona watoto wangu.
Unakaa wapi? Si unaishi hapa kwa hii nyumba?
Hata kama.
Unataka kufanyia nini nguvu za kiume?
So nataka tu niendelee tu kuchekelewa tu. Juu sina nguvu za kiume.
Unachekelewa na nani? Unachekelewa kwa nini? Wewe ni mtoto, nguvu za kiume unataka kufanyia nini?
So daddy, to assume we maybe hauna hizo nguvu.
Hizi vitu zilifungwa tu, wakati utakuwa tayari itafunguliwa ufanye mambo yako.
Sasa ulikuwa
Bro.
Itafunguliwa lini?
unaenda kuzifungua wakati ashakufa.
Eh. Eh.
Juu alikuwa next online. Huyo mganga wako si alisema mlikuwa mna plan kuua mtoto wangu?
Huo mtu hii ingekuwa nikikufa angekuwa ashakufa.
So dad,
Unadhani mimi naweza peana mtoto wangu?
Ulikuwa unataka kuniua, eh? After kuchukua nguvu zangu za kiume. Hadi ukaamua hadi sasa unataka kuniua.
Ati wanataka kuua my first child.
Ai, hapana.
Na Kelvin ndio my first child.
So, Ni kama
Dad, wewe si mtu mzuri.
Huyu mwanaume hawapendi.
unipendi kabisa.
Unaona, wacha nikwambie.
Kenye tunataka kufanya ni yeye na huyo mganga wake watoke waende.
Eh, pia mimi na support watoke.
Ni hivyo tu.
Unajua mtoto kwanza hata sikuangi sure kama ni wangu.
Unafundisha mtoto tabia
Umesikia? Sikuangi hata sure kama mtoto ni wangu.
Hata usikue sure.
kwanza.
Kwa saa hii mambo ya kukua sure,
Anakukaa tu na makelele zako.
Kwa saa hii hakuna haja ya kuwa sure 'cause already ushaharibu kila kitu.
Anakukaa tu na makelele zako.
Hata mimi sitaki mambo yako ya kukua sure. Mtoto naye ni damu yako.
Mama. Shule mtaenda.
Mama.
Msisikie kitu yote mnaambiwa.
Hapana, kule vitu na kile pesa yote mama alikuwa anakutumianga, ulikuwa unatumia na kina nani?
Hauko unakula.
Kukula haina shida.
Na ni nini ingine unataka? Wewe ni mtoto unataka nini?
Na kusoma sisomi.
Si utasoma kwani miaka zimeisha za kusoma?
Hapana, hata kama. Hiyo pesa ulikuwa unaharibu na wasichana si wadogo kuliko
Wanataka tumeze shule tukiwa aje.
Na siambie ndugu yako akae chini.
sisi. Eh?
Ambia huyu brother yako akae chini.
Huyu brother yangu anataka kutoa yule jamaa hapo nje.
Hata heshimu wangu peke yake basi. Kama heshimu yako.
Hana hata heshima. Ona anatembea half naked mbele ya watoto wake.
Ai, hata nimeshangaa.
Mwanaume aina gani surely?
Ai, ni wewe ama si mwingine ama ni mwingine dad?
Mimi hadi sijui niliolewa na nani mtoto wangu. Watoto wangu mimi nimechanganyikiwa.
Unafundisha watoto.
Hai, hapana. Huyu
Wewe naye nitasimama hapa na nikunyonge.
Hata babaka unatukosea, hata wewe. Hata wewe
Tutakosana. Nitawachapa nyinyi wawili, nitawachapa saa hii.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nitawachapa saa hii nyinyi wawili.
Unatukosea heshima kabisa.
Nitawachapa saa hii mbele ya mama yenu.
Dadi, mimi nakuchukia kabisa, nakuchukia.
kabisa.
Na usijaribu.
Nakuchukia.
Usijaribu.
Nilikuwa nakupenda lakini pia mimi Singejua kama ungefanya hivyo.
Wewe kwanza ndio inafaa uchapwe. Wewe ndio unafaa uchapwe. Ati uchape watoto wangu mbele yangu nikiona.
Na unajua, Wewe ndio umekuwa ukituma pesa lakini mnaweza toka nyinyi wote kwa hii nyumba.
Huwezi.
Hatuwezi
Siwezi toka.
Muende.
Hapa ni kwangu na niko hapa kukaa.
Hatuwezi toka.
Mnaweza toka hapa urudi hiyo US na watoto wako.
Sitoki. Na ni wewe ndio unatoka.
Hatutatoka.
Na ujue ni wewe ndio unatoka.
Hiyo nyumba madeni
Na huyo mganga wako.
Toka na huyo.
Hebu ongea na hao watu.
Huyo analala hapo.
Mimi najua nawasikiza kama familia, sababu daktari alisema mkae chini kama familia mjadiliane. Sasa we kama mzazi unafunza tabia gani watoto wako?
Hata akiwa
Tabia gani? Wewe ndio
Wewe umekuja hapo ukikaa haji na hapo unajua uko na mtoto msichana.
naked.
Wewe ni baba aina gani?
Na si wako na rules zao.
Unatarajia akupe heshima?
Hata kama tuko na rumu zetu.
Si wako na rules zao.
Dad. Hai, hiyo ni heshima unatukosea.
Wako na room zao, yes, lakini hapo uko kwa room ama uko sitting room? Where are you?
Si ni hizo ni vitu zenye huyu ndiye ameleta.
Oh, sasa mimi ndo nablemiwa.
Wameniona hivi kama si
So, I'm the one to be blamed about everything. Ni mimi.
Sisi vitu tungemalizia huko na nilikwambia tumalizie huko juu.
Nani alikuambia ukuje na wanawake? Mimi nimetoka mali, nimetoka na kuja nadhani nikiingia kwa nyumba itakuwa all about celebration. Kuingia ni disappointments. Alafu tena unaniambia ni mimi ndo nimeleta. Mimi ndo niliita hao wasichana wako wakuje.
Hata huyu jamaa huko mahali alikuwa, hata angejulikana, angetoka tu na aende na ningemtoa aende.
Oh, angetoka tu. Ulikuwa umemficha huko kwa nini?
Angetoka kwa sababu daktari kutoka chini alikuwa ametufahamisha kuwa kuna mganga kwenye room.
Hata tulishangaa tunastuka.
Hata kuuliza watoto, they never knew kuna mtu mwenye anaitwa daktari kwenye hii nyumba.
Acha tu hata hiyo mambo ya daktari. Hata kutoka kwa hiyo gate hadi tufike hapa. Unajua tumekaa muda gani?
Yeah.
Juu ya vitu zenye huyo daktari wako, huyo mganga wako ameweka. Tumekaa muda gani hapo nje? Yaani tumeteseka, tunachapwa na jua.
Kuna kitu nataka kuambia sisi.
Daktari, pia mimi ni daktari.
Kuna siku tulikuwa mimi, huyu na huyu. Wakachukua glass, wakaniekea pombe, wakaniambia nionje. Sasa akasema nisiwahi kuambia na nisiambie mtu yoyote. Akachukua hii pete, akanipea, akaniambia nivae.
Ulikunywa ama hukukunywa? Si ulisikia vizuri?
Si wewe ndio ulinipea?
Si ulisikia vizuri?
Alikupa hiyo pete?
Akanipea hii pete akaniambia nikuwe navaa.
Isiweze kuguzwa na mtu mwingine yoyote.
We?
Kai.
Wewe unakujanga kwa hii nyumba kutoa information.
Na mbona ulikuwa unapea brother yangu pombe?
Nyamaza.
Unajua huyu ni damu yangu.
Na simtoke na yeye muende.
Wewe ndio unatoka.
Wewe nyamaza, nitakuslap sikudanganyi. Sasa sasa nitakuslap Calvin. Nyamaza nikiongea.
Wewe ndio unatoka.
Wewe unakujanga hapa ku collect information uende upeane huko nje.
Hapana.
Hiyo siku si wewe ulikuja hapo ulikuwa unataka nikupee wasichana.
Lakini sikuwa nimekupatia pombe.
Na nikakupatia si wewe ndio ulitaka pombe?
Yaani unachukua bradhangu unamuingiza kwa pombe.
Mimi namchukua mtu mkubwa,
Unamuingiza tena kwa wanawake.
Namchukua mtu mkubwa, si anajua mali hapa iko anakuja.
Unataka afanane na wewe. Over my dead body.
Hii pete yenye alikuwa
Bradhangu hawezi fanana na wewe.
Ilikuwa pia yeye ajiingize kwa mambo ya wanawake. Lakini shukuru Mungu juu uko sawa. Ungeendelea na hii tabia kabla sijafika mahali hapo ungeweza kuambukizwa virusi hata vya ukimwi.
Jesus Christ.
Sasa ona.
Wewe ni mtu mkubwa, unaniambia nione.
Lakini shukuru Mungu nimeweza kufika mahali hapa leo hii na nimeweza kuchukua hii pete.
Wewe ni mtu mkubwa, unaniambia nione. Kwani wewe unajua wakati unafanya kitu mzuri na mbaya?
Napeana respect kwa daktari.
Kwani huyu ni
We.
Na si huyu mtu anafanya nini hapo? Si sasa angekuwa ametoka anko huyu mtu.
Tufanye aje tumtoe huyu?
Huyu mtu angekuwa ametoka.
Msijaribu.
Mungeshamtoa nje.
Msijaribu.
Mungeshamtoa nje kitambo sana.
Nyinyi wote nitawaslap. Kaa hapo chini.
Baadaye tunafaa tutoe huyu jamaa.
Kaa hapo chini.
Huyu hafai kuwa hapa.
Kaa hapa.
Eh, anafanya nini kwetu?
Hii nyumba ni yako.
Hiyo deni yako wewe na yeye.
Hapa ni kwao.
Wewe enda ukae huko na sister yako.
Utamdai huko nje. Hiyo deni yako wewe na yeye utamdai.
Enda ukae huko.
Eh, watajuliana nje.
Eh, watoke.
Wewe toka nje, hapa si kwenu.
Aende akiwa hivyo.
Tumtoe huyu.
Ona analala.
Mjaribu.
Heshima kabisa.
Mjaribu.
Huyu anafaa atoke.
Hamjui venye huyu jamaa alikuja hapa na msijaribu kuhiyo ujinga nataka.
Basi kama hutaki Yeah, mtoke na
Enda na yeye.
Unajua wewe ndio utatoka, nitafungua hii mlango na wewe ndio utatoka nje.
Mwende na yeye. Ah, wewe mimi bora huyu atoke nje.
Nitafungua hii mlango na wewe ndio utatoka nje. Wewe nao watoto na huyu dadako.
Yeye hawezi toka. Hawezi toka.
Hii nyumba ni yetu.
Hii hapa hapa we are here to stay.
Huyu ndiye atatoka huyo.
We are going nowhere. Now if there is anyone to leave, will be you and your witch doctor.
Yeah, hadi Madhe ndiye ametengeneza hii nyumba. So hakuna vile Madhe atatoka hapa,
Kila kitu.
Everything in here is
Wewe nani alikwambia Madhenda ametengeneza hii nyumba?
wewe ubaki hapa. Si nilikuwa naona.
Kwani yeye ni mtoto?
Unaona nini?
Nilikuwa naona Madhe ndiye alikuwa amegharamikia kila kitu.
Kila kitu anashughulika.
Wewe uliona wapi?
Niliona nilikuwa mkubwa.
Wewe mtoto mdogo uliona wapi?
Tunadanganya anaenda kazi kazi.
Niliona.
Kumbe hakuna kazi anataka na kana kaka kwa nyumba na
Kuna akili.
Wewe siku hizi umeanza kumea ndevu unadhani tunatoshana.
Yaani unalishwa na madhe, alafu pia unamfanyia vitu kaa hizi.
Kama hizo imagine.
Hiyo unatuaibisha.
Yenyewe.
Unajua nitakupiga juu wewe ni mtoto mdogo sana.
Wewe nyamaza.
Eh, yule ni mtoto.
Wewe nyamaza.
Eh.
Hapa ni kwangu si kwako.
Yeah.
Na sidhani kama uko na kwako.
Atoke aende. Sijui anangoja nini hapa. Tumekuwa tumeshamtoa nje.
Watatoka na huyu wakienda.
Tumemtoa tu.
Na nimewambia mtu asijaribu kumguza.
Tutamtoa dad. Anafanya nini?
Unatoka hata na yeye.
Nilikwambia aje?
Ona yeye pia anatishiana.
Nilikwambia aje wewe?
Ati msijaribu.
Wewe niko na kazi na wewe hapa. Utoki hapa kazi sijapata pesa zangu.
Huyu hata naweza mgonga mimi.
Utatoa wewe, nyamaza.
Nitamgonga saa hii atoke. Nitamgonga atoke. Anafanya nini kwetu?
Nyamaza.
Tumtoe.
Atoke.
Unajua
Mtoe.
Tutamtoa.
Unajua
Anafanya nini?
Niko na ile adhabu yenye nataka nimpe baada ya kazi yangu, so msiweze kumtoa.
Nitawaslap nyinyi wote.
Nitawaambia saa yenye mimi ndio nitamuelezea saa yenye yeye mwenyewe ataenda.
Kuna bahati sana wewe.
Kujeni mnitoe sasa.
Dad, nimeshangaa na wewe.
Bahati.
Singeamini.
Usiwaongeleshe hivyo kwa
Hiyo heshima nakupeanga, sitakupea tena. Siwezi kupea hiyo heshima tena.
Heshima yako uchukua upe mamako.
Sitakupea hiyo heshima tena.
Hiyo heshima yako chukua upatie mama yako.
Hiyo maneno tunafanyanga kwa nyumba hatujui.
Na mtarudi na yeye huko US huko.
Yeah.
Jenny, huyu si mtu wa kuita baba.
Eh, ndio naona hata.
Wewe endelea kuambia watoto hizo vitu.
Hata natoibisha. Ona
Usimuite
Ama ushawatafutia baba huko nje.
vyenye mgeni kwa nyumba shwale.
Ulikuwa ushawatafutia baba huko nje.
Watapata. Mwanamke anaolewa mpaka awe yani akuwe mzee.
Mpaka hata hatunanga.
Nadhani hatutapata venye tu umepata wa mama.
Ona Juu ya stress. Eh? Ni kukula tu.
I wish hadi ungekuwa baba.
Tunasema tunakula.
Hizi vitu zote ulikuwa ushikilie vizuri, we hujui kufanya kazi yako.
I just cursed the day I met you and the day I called you my husband. I cursed that day.
Singeamini kama ni wewe. Eh? Utaki my brother awe na bibi. Unamharibia nini zake? Kwa nini sasa unataka hivyo? Na wewe ndio sasa ni damu yako real. Hey dad, wewe si mtu mzuri nimeamini. Sasa nimeamini.
Unajua nyinyi watoto wadogo hamwezi elewa.
Hata kama lazima tujue.
Na sikia, kitu yote inaendelea kati yangu mimi na mamako, hamfai kuingilia hata kidogo.
Sikatai, lakini mbona tukosea heshima?
Unaona heshima gani?
Hii Kukula haina shida.
Hamjakuwa mkikula kwa hii nyumba.
Kukula tu.
Wewe kwanza wewe kuna shida gani wewe?
Hati shida niko sisomi, hatuendi shule.
Kwani shule zimeisha ama zimefungwa?
Akata kama, eh?
Si utaenda shule?
Ndio kukaa na wasichana kama wandogo mimi kwa nyumba na hatulili na hapendwa sisomi, eh?
Mimi kitu inaniuma neti. Nataka kunitoa sacrifice.
Haje sasa tusikia.
Enyewe.
Eh?
Ati atoe mtoto wangu sacrifice.
Wewe unajua wewe hata ningekutoa sacrifice kitambo juu hakuna kitu nanisaidia nayo.
Tena mganga wake anasema eti What?
Sikia.
Hey dad.
Sio baba yenu anaongea. Mwenye mmeshinda mkiita baba kila siku baba baba baba.
Mimi singeamini mpaka nimeshangaa. Eh?
Ati hakuna kenye unamsaidia nayo. Siku moja Siku moja.
Uko hapa wewe ni mwanaume unaenda unashikana na mama yako.
Siku moja utakuja kuregret.
Na wewe ni mwanaume unashikana na wasichana.
Unadepend na vitu zenye unafanya.
Unafanya nini? Unashikana na wasichana, wewe ni mwanaume.
Wewe ukue ukitutesa hivi, alafu unataka nikuse
Mwanaume unafaa kukua kama mwanaume. Kwani wewe nimekufunza aje wewe? Wewe unakaa na wasichana na wewe ni mwanaume.
Hapana, mimi wewe. Hakuna vile nitakubaliana na wewe.
Eh?
Kitu ya kwanza nataka kuniua. So nitakubalianaje na wewe na unataka kuniua?
Eh.
Umesema mtoto wangu hakuna Kenya nakusaidia nayo.
Eh.
Wewe utalia huko nje.
Kijana wangu hakuna Kenya nakusaidia nayo. Siku moja. Siku moja.
Mama nyamaza, usijali.
Siku moja.
Taona tu. Nimeamini sasa wewe hata si mama ama si dad, anaweza kuwa si dad.
Hadi huyu si dad, huyu si dad.
Ukweli. Hebu tuambie tujue. Hii maneno inaweza kuwa si huyu si dad ukweli.
Sidhani kama ni dad.
Dad
Dad.
Anji, wewe ndio ulikuja na huu mtu hapa.
wewe ukweli wewe ni dad. Hmm?
Hizi vitu zote mngeniita, hizi vitu
Yaani wewe ni mzazi wa aina gani?
Hmm?
zote mngeniita hata mahali tuongee, hata zingekuwa. Sasa hizi ni nini?
Hakuna tuongee, ni kwa nyumba yetu tuko.
Angalia venye watoto sasa hivi wananiongelesha.
Hmm? Hapana dad.
Wewe ni baba aina gani?
Eh.
Ona, unaongea vitu gani mama yao watoto wakisikiza eti hakuna kitu yenye mtoto anakusaidia, ungekuwa umemtoa kafara.
Imagine.
Huyu ni mtoto kijana anafaa kuwa anasikia babake, yeye anashikana na wasichana.
Wewe unajua hapo alikuwa saidi yako vibaya sana mpaka hakuwa anataka kuambia chochote mama yake.
Akae hapa aache kushikana na wanawake. Kwani mimi nalea wanawake wawili?
Acha kushikana na wanawake, sana shika mama yake.
Hi dad, wewe siamini. Sasa mimi tunashangaa ute uheshimu huyo mgeni pekee tumekuja na yeye. Eh, huwezi mheshimu. Hapo nakuta vitu zingine sijui nani huyo kwa nyumba ati mganga ati nani. Surely. Eh?
Yaani hadi useme mbele yangu eti hakuna kenye mtoto wangu anakusaidia nayo.
Eh, hawezi ona kama kuna kitu.
Mtoto mwenye umemzaa wewe mwenyewe. Damu yako.
Nilikwambia huyu mtoto mimi sidhani kama ni mtoto wangu.
Si umchukue uende ufanye DNA.
Yeah.
Huyu si mtoto wangu, hiyo ni kitu mimi najua.
Mchukue muende mfanye DNA alafu ujue ni wako ama kama si wako.
Mimi mtoto wangu ni huyu. Huyu mimi sijui.
Hata kama dad, hata kama mimi ni wako.
Sasa huyu nani amekwambia ni wako? Huyu sasa ndio si wako.
Mimi najua.
Wako ni huyu.
Mimi si wako. Eh, mimi ni wa mom.
Oh.
Si umesema?
Unasikia?
Eh.
Eh? Yeye sasa anajua kila mtoto na baba yake.
Eh.
Alafu sasa yeye anajifanya hapa venye anajua mtu akiwa na wasichana wengine.
Si hivyo ndio unataka ikue?
Hakuna kitu kama hiyo.
Si wewe ndio unataka ikue hivyo?
Hakuna kitu kama hiyo dad.
Nilikwambia kitambo sana, hata wewe pia unajua hawa watoto ni wako.
Wananipigia hapa kelele sijui mimi niko na mganga au wenyewe mmekuja na mganga hapa.
Mimi nikikuja hapa kwako. Mimi nikikuja hapa kwako ukinioa, ulinioa nikiwa na mtoto, ulinioa nikiwa sina. Hata wewe ulisema ulioa nikiwa bado mdogo. Kama nilikuwa mdogo, nilitoa hawa watoto wapi? Ama nilimeza, nilikunywa maji nikawazaa.
Hey.
Nilikunywa maji nikawazaa ama niliwakata kwa miti.
Hizo miaka zote umekuwa nje, nani amekuwa akilea watoto?
Hata kama umekuwa ukiwalea, si uwalee vizuri. Hivi ndio mtu hulea watoto wake.
Hey.
Damu zako, damu yako unawalea hivi. Hadi unataka kutoa mwingine kafara. Ni damu yako.
Imagine, hebu sikia sasa. Aje. Hmm? Hakuna mambo, hakuna kutulea alikuwa anatulea huku. Hakuna kitu kama hiyo anasema. Kama
Yaani natuma
We, haukuwa unakula
tungekuwa tunaenda shule,
kila kitu.
kwa hii nyumba?
kukula haina shida, tunaendanga shule.
Natuma kila kitu. Pesa yangu inafanya kila kitu kwa hii nyumba.
Hmm?
Tena mwanaume anakuja ananiongelesha hivyo. Na amekaa analishwa. Hana kazi.
Wakiwa na huyo.
Namvisha kutoka boxer mpaka kwa kichwa. Alafu anaongea hivyo.
Hebu sikia. Haya tunadanganyanga ati anaenda kazi. Ati anaamka asubuhi tunamtengenezea chai. Ati anasema anaenda kazi. Kumbe hakuna kazi tunaendanga na zote anafanyanga.
Amejificha huko ndani na wanawake.
Eh, unajifichanga huko ndani dad.
Niheshimu mimi ni babako.
Na hao wasichana
Sikatai dad na kuheshimu.
Sawa.
watajua.
Lakini ya na kwa lakini hiyo aya hapana, mimi nimeshangaa.
Mimi ni babako, nipe heshima zangu. Nishaiwaacha njaa kwa hii nyumba.
Au hujawahi.
Na ni nini mnataka?
Hata kama hujawaacha njaa, hiyo pesa ya
Na shule
Si TV kwa hapa mnaona TV?
chakula si ni mimi natuma.
kila kitu iko sawa, lakini sikatai na shule hatusomi.
Si wifi ndio ile wifi inalipiwa.
Unakaa na wanawake kwa nyumba huko.
Na hiyo pesa ya shule yenyewe na imagine natuma.
Inaenda wapi? Sina kuliwa na wao nakaa na wao huko. Hata ninge
Anakula na hao wanawake plus huyo mganga wake mjinga huyo.
hata ningeona sasa ningewatoa kwa hii nyumba. Saa hii nikawafukuza.
Unaona hawa watu.
Eh.
Huyu kama anaweza ambia watoto wake waache kupiga kelele. Hizi ni vitu tunaweza kaa chini na
Si tunapiga makelele yule dad.
Mimi hakuna kenye nataka
Ni kuongea.
simwache niongeleshe Anji.
kutengeneza na wewe. Mimi kenye nataka kutengeneza na wewe hakuna.
Ai.
Simwache niongeleshe Anji.
Mimi kenye nataka ni daktari anisaidie.
Ama sasa sifai kuongea.
Mimi kenye nataka daktari anisaidie nipate mali zangu back.
Kabisa ya. Ha.
And me and you we are done.
Yeah.
Umesikia Mr. James?
That's all. Simu yenye nilikununulia, hiyo simu iko wapi?
Umesikia kenye bibi yako anataka?
Hey, haki, haki, haki. Ai dad, singeamini uko hivyo.
Nilikununulia simu. Simu iko wapi?
Nilikuwa nakupenda haki dad. Kai haki nimekuchukia kabisa. Ai nimeona sasa wewe huwezi kuwa dad tena.
Daktari, daktari tafadhali nisaidie.
Hawa watoto venye
Nataka niangalie hiyo simu yake.
Hai, hishi.
Niko hapa kwa ajili yako nikusaidie.
Naomba nione hiyo simu, kama kuna pesa kwa hiyo simu nirudishe kwa akaunti yangu, nijue kila kitu iko aje kwa hiyo simu yake.
Ai ai ai. Mimi nimeshangaa.
hakuna simu yangu unashika.
Mimi nimeshangaa.
Si uko na simu yako, unataka simu yangu ufanyie nini?
Hiyo simu mimi ndo nilinunua.
Simu yake ako nayo bado.
Hiyo simu ni yangu, hiyo si simu yako. Yesu uko na simu yako?
Ni mimi nilinunua.
Kuna pesa kidogo yenye ameweza kusave katika hiyo simu.
Nataka.
Daktari, unajua wewe unasema vitu zenye hujui.
Tutaona kama anasema vitu ambavyo hajui.
Najua na chenye naongea niko na uwezo na hadi saa hii naona kila kitu yote. Kwa hivyo usipinge na kazi.
Hiyo pesa imebakia ni yangu ya kulipwa hii mwezi.
We nyamaza, we nyamaza.
Hii mwezi sijalipwa hata mimi.
Uko na pesa yangu kwanza, wewe unafaa kunipatia. We mwizi wewe, usiongee hata hapa.
Hata mtu anafanya nini hapa?
Umeniharibia maisha bado naongea.
Tunakuwa tumemtoa. Eh, huyu tunakuwa tumemtoa nje.
Sasa nashindwa naongea nini hapa?
Sijalipwa hii mwezi.
Unalipwa nini? Utoke tu, huyu mtu angekuwa ametoka saa hii. Sijui anafanya nini hapa kwetu. Atoke.
Kenye inaniuma. Eti huyu mwanaume anasema eti mtoto wangu hakuna kenye namsaidia nayo.
Anatukosea heshima. Imagine. Hey.
Hiyo ni madharau gani?
Hey, Dad, nimeshangaa na wewe.
Useme hivyo mbele yangu.
Singeamini
kama nimekaa. Wa kwanza umemweka impotent. Ya pili yeye unataka kumtoa kafara. Yeye mmoja tu. Tena ya tatu hakuna kenye anakusaidia nayo. Ingine tena sijui yeye si mtoto wako. Hizi zote zinatoka wapi? Mbona unanifanyia hivi?
Wacha nikwambie, wewe kama mama, unafaa kukuwa mama responsible.
Mbona unanifanyia hivi? Unataka kuniua? Unataka
I think huyu mtu amemharibu mama.
Wewe miaka 6 huko hapa, mimi ndo nalea watoto. Sasa hivi unataka kuanza kunipanga venye mimi nakaa na watoto.
Si hiyo pesa ni ya mama unatulia. Hiyo pesa ni ya mama unatulia.
Hiyo pesa mbona ingewalea bila mimi?
Wakati nilikuwa naenda hiyo kazi, tulikubaliana ama tukukubaliana?
Hiyo pesa ingewalea kama singekuwa.
Tulikubaliana ama tukukubaliana?
Au kuwa ukae hivyo venye ulienda ukakaa?
Sijakaa kivingine. Mimi nimekuja nikiwa na furaha, nikashuka pale airport, nikadhani unakuja kunilaki. Au kuja.
Haikukuwa ukae miaka 6 ukitoka hapa.
Alituambia ameenda kazi. Si alituambia.
Hiyo miaka 6 hao watoto nani amekuwa na wao hapa?
Tukiongea na wewe nilikwambia naenda kukaa miaka mingapi?
Lakini Na regret sana juu ni kama nimekuwa nikilea kijana msichana hapa kila saa.
Hata nimekuja tu kwa bahati nzuri.
Unachukua side ya mama yako, side ya wanawake, badala ukae na babako hapa.
Hadi pia mimi na regret wewe kuwa babangu. Na regret kabisa.
Thank you. Na tunabaki bila baba. Si nyinyi ni wakubwa sasa hivi?
Mimi hata sijui kwa nini huko
Sisi ni wakubwa.
Nyinyi ni wakubwa sasa.
umechukua huyu kitambo.